Tuweze kuwa na uaminifu wa kumjua Kristo halisi. Tunapotembea tumjue Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo maandiko yetu ambayo tumekuwa tunaendelea kutafakari kwa ajili ya kupata hekima. Tambua mstari wetu mama ni kitabu cha Wakorintho sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Natamani kabla ya kumaliza mwezi huu au mfungo huu kila mtu ameushika huo. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Yesu Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Sasa kuna kitu kinaitwa nguvu, after kuna kitu kinaitwa hekima. Nguvu ni tunapokea Yesu Kristo tunapata nguvu ya kukemea mapepo. Kuna watu wanajua kukemea mapepo lakini hawana hekima. Ndio maana nilikwambia siku moja kuna wachungaji ambao mpaka leo wana wachungaji ukimuita kwenye huduma ni moto. Anaweza kukemea pepo, akiingia tu pale mapepo anaweza kukimbia. Lakini amevaa suruali imepigwa viraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana nguvu ya Mungu ndio, lakini hana hekima ya Mungu. Kwa Yesu Kristo ni balance ya mambo yote. Lazima ujue namna ya kwenda katika nguvu ya Mungu, lakini pia lazima una hekima ya Mungu. Ndio maana leo tunaendelea katika somo. Unaweza kumiliki mambo mengi kwa sababu ya hekima. Unaweza kuwa na nguvu kubwa. Umeme unaotoka TANESCO kule kwenye high voltage, unajua high voltage ile milingoti mikubwa ile. Ni umeme mkubwa. Lakini kama una uwezo wa kubadilisha kuwa taa hiyo unaiona, kubadilisha kuwa nyaya, kubadilisha kuweka switch, umeme nguvu zake hazina maana kwako. Kwa hiyo hekima inakupa namna ya kufanya, inakupa ufahamu na maarifa, inakusaidia. Ndio maana tukasema kwamba Yesu Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Napenda kurudia tena kitabu cha Yohana wa kwanza wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, napenda ufanikiwe kwa mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Ukiweza kuishi katika mtazamo huu itakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Unatakiwa kufanikiwa kiroho, lakini pia kumbuka bado na mambo mengi ya kumiliki. Mungu bado amekupa nafasi ya kumiliki katika dunia hii. Kuna watu wanakuja na mahubiri kwamba usiwaambie watu kuhusu kumiliki, waambie habari za ufalme wa mbinguni peke yake. Ufalme wa mbinguni uko ndani yako tayari. Usidanganyike. Wazungu walitumia slogan hiyo kwa ajili ya kututawala, lakini maisha yao kule kwao ni mazuri, sio kidogo. Hata ukikosa kazi unapewa mshahara, lakini wewe ukifanya mchezo hapa unakufa, unajiangalia, unakuwa ombaomba. Kwa lazima utambue kwamba pamoja na kwamba Mungu anakujenga kiroho, lazima upate maarifa namna ya kuishi katika ulimwengu huu. Hutatenda dhambi, lakini nakupasa ujue hekima kuweza kuishi. Kwa kitabu ambacho napenda kusema kila siku ambacho kinaeleza vizuri kuhusu hekima ya Mungu ni kitabu cha Mithali. Na leo siku ya 23 tunaangalia kidogo mambo matano sita kwenye kitabu cha Mithali 23. Na tutaenda baadaye kupokea nguvu ya Mungu kupitia meza ya Bwana kwa ajili ya kuthibitisha na kuweza kupokea neema kwa ajili ya yale ambayo tumejifunza. Mithali sura ya 23. Nitapitia baadhi ya mistari kwa sababu ya muda, lakini natamani uelewe. Hizi ndio hekima. Haya ndio maarifa. 23:1 anasema, utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana aliye mbele yako, tena ujitie kisu kooni kama ukiwa ni mlafi. Maana yake nini? Kuna siku utaitwa mbele ya mtu mkubwa, na wengi hapa wataitwa. Jifunze kujizuia njaa yako. Wakati fulani kanisa alikuwa anaongoza Paulo kule Korintho kama mtume, walikuwa na meza ya Bwana kama hivi, watu wakaanza kugombania vinywaji, watu wakaanza kugombania mikate. Akauliza, kwani ukila nyumbani kwako, kwa nini kanisani uanze kuja kugombania? Kwa sababu kuna watu wakishaona chakula wanadhani kwamba ukipambana ndio utakula vizuri. Maandiko yanakutaka uwe na hekima. Kuna mambo mengi katika maisha yako, jizuie. Kwa mstari wa kwanza unakufundisha kuwa na uwezo wa kujizuia. Unaweza kwenda kwa mtu ukaitwa sehemu katika ofisi, ukaambiwa kuna chakula hapo uweze kula. Sio lazima ule. Jifunze kusema leo tumbo langu halijakaa vizuri, na uwe na uwezo wa kukataa. Maana yake nini? Waweza kupelekwa sehemu ambayo unatengwa, ukifanya makosa ukaingia, imekula kwako. Hata kama unapenda keki kiasi gani, sio kila keki ya kula.
Hata kama unapenda juisi kiasi gani, sio kila juisi ya kula. Uwe na uwezo wa kujizuia vitu fulani katika maisha yako ili uweze kumtumikia Mungu. Daniel walikuwa wanatakiwa kufanyika kuwa ni wafalme, wakuu wa nchi, wakuu wa wilaya. Wakawaandaa watu wakawapa vyakula vizuri vya kifalme, mafuta mafuta. Akasema sivitaki, mimi nipeni tu kunde na nini? Kunde na maharage. Akaishi na akawa bado na sura nzuri na shape nzuri. Wenzake wakala wakafutuka. Leo ni binti unataka kuolewa, afu unataka kuwa mnene kupita kiasi ili iweje? Mabinti leo wana vitambi vinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na akili. Kuna mambo unatakiwa ujizuie ili uweze kufanikiwa. Kuna vitu unatakiwa makini. Kijana hujaoa hata kuona kitambi, alafu utaenda kufanya nini? Utafanya kazi saa ngapi? Utakuwa unalala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Nina maana kuna mambo unatakiwa katika maisha ujizuie. Kuna mambo lazima uwe na ratiba ambayo imekaa vizuri kuona kwamba naweza kufanya kitu fulani, kitu fulani siwezi kukifanya. Ndio maana mstari huu. Ukiwa hivyo, una maana unaweza kuidhibiti roho yako, unaweza kudhibiti matamanio ya moyo wako. Na kwa maana hiyo itakusaidia kuishi kwa amani duniani. Lakini ukiwa na huo udhaifu wa kwamba ikitokea chakula mpaka mwili unataka kuanguka, then huwezi kwenda mbali. Kuna sehemu utakwama. Leo inawezekana una shida, lakini naomba nikwambie, kama utaendelea kumtegemea huyu Mungu tunayemwamini, haijalishi uko wapi, atakuinua. Kwa jiandae kisaikolojia. Bora ukale nyumbani kwako ugali na maharage kuliko kwenda kula kuku na chipsi sehemu afu kukucheka kwa kusimama. Alikuja mlokole mmoja akafyagia akafakamia akasindilia, hata anajisifu na huko anakula vyakula mdomoni, Bwana asante Bwana Yesu. Shit. Pendo katika Bwana sio hivyo, hatuendi hivyo. Sisi ni watu wa tofauti,
Ni uzao wa kifalme, ni wana wa Mungu.
Kuwa na uwezo wa kujizuia ndio hekima. Hii nakupa ni hekima. Mstari wa 3 anasema usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Usijitabishe ili anasema kwa maana ni vyakula vya hila. Maana yake nini? Zamani sana wakati nataka kuoa huko nyuma, kuna binti moja nilikuwa nimetamani kumuoa kwa sababu alikuwa anampenda Bwana. Lakini kama ngoja nimuone kama ana akili kichwani. Nikampeleka kwenye hoteli moja kubwa mashuhuri, tulikuwa tunakula chakula cha jioni. Akaanza kuagiza sijui smoothie, sijui inaitwa nini? Smoothie, sijui inaitwa nini? Mnaita au mjui na nyinyi. Raundi ya kwanza akala robo akaviacha. Akaagiza kuku akasema kuku mwenyewe mbaya akaacha. Nikatumia shilingi 75,000 ile jioni kwa ajili yake. Akasema ndio anakuwa mke wangu huyo. Dada ubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilimleta kwenye chakula cha hila. Watu wengi wanakupa vitu vizuri sio kwa nia nzuri. Wanakuwa na hila nyuma yake. Kwa uwe mjanja kujua huu ni mtego. Sio kwamba bora uache kile chakula ukaenda nyumbani kwako ukala ugali wako na maharage, hata ugali na sukari. Sisi tulishakula mpaka ugali na sukari, sijui kama nyinyi mlishakula. Au ugali na chumvi. After unalala usingizi mzuri tu, unaota tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi kwenye maisha unatakiwa makini. Sio kila kinachoonekana kwako kwa macho ndio chenyewe. No, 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 no. Kuna mambo lazima uwe na msimamo wako na kuonyesha kwamba unakwenda wapi. Itakusaidia katika mambo mengi. Mstari wa 4 anasema usijitaabishe kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Pamoja na kwamba kitabu chote cha Mithali, hekima yote ya Mungu inataka usiwe maskini. Naomba nikwambie, kama kuna watu Mithali na mchukia
Ni mtu ambaye ni mvivu.
Busy body. Sasa mtu anadhani kwamba mtu mwingine anadhani kwamba eti mvivu ni mtu ambaye analala usingizi. Mvivu ni mtu ambaye hajui kutumia muda wake. Waweza kuwa unaamka saa 11, lakini saa 11 mpaka saa 5 asubuhi unafanya nini? Mpaka jioni unakuwa umefanya nini? Huyo mtu ni ana tofauti na mtu ambaye analala usingizi. Ni mvivu, anabadilisha tu style. Lakini hapa inakuonya, inasema pamoja na hayo, anasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Maana yake pamoja na kwamba kutafuta pesa ni kitu cha muhimu, kwa sababu Biblia inasema wazi, wala haijaficha, pesa ni jawabu la mambo yote. Lakini kupenda pesa ni shina la uovu. Pamoja na hayo, usije ukafanya kutafuta pesa ikawa ndio Mungu wako. Mpendwa katika Bwana, angalia watoto wa mdogo, sio mfano mzuri kutolea madhabahuni, lakini ndio ukweli.
Hata kama ana duka zuri kiasi gani mtaani au Kariakoo au pale wapi pale mjini pale Majengo, ikifika muda wa ibada atafunga madirisha, ataenda kwenye ibada, ataswali, atarudi kwenye duka lake. Walokole, hiyo ni dhambi kwao. Akishapata kidogo, biashara imeanza kustawi kidogo, anasema muda wa ibada ndio wateja wanakuwa wengi. Nenda kuhangaika watu wa mdogo. Anakuwa muda wa ibada, hata kama umekaa pale nje, kwambia kaka, samahani, siwezi kuuza. I'm sorry, hata kama una bilioni 1. Anafunga duka lake, nisubiri mpaka saa 9 au saa 8 mchana. Lakini watu wengi ambao wanamjua huyu Mungu, Mungu mwenyewe ndiye ameinua kutoka kwenye umaskini, akawapa na neema ya kuwa hata na kagari au kuwa hata na kaduka hako. Ikifika muda wa ibada na Mungu kuendelea na duka. Hana upendo na Mungu. Ninapenda kujue kutafuta utajiri au kutafuta pesa ni kitu cha muhimu, kwa sababu ndio mahitaji yako. Kwa Biblia inataka ubalance katika kutafuta riziki, maana ni Mungu anayekupa uwezo wa kupata riziki. Ikiwa ni muda wake kwa ajili ya ibada, nenda kwenye ibada. Hata kama kuna appointment ya nani, itakupa heshima. Leo inawezekana unajiona una pesa za kutosha, lakini naomba nikwambie, huyu Mungu tunamtumikia ni muda mfupi tu unaokuja, hutakuwa vile ulivyo. Na wakati huo pia jifunze kuweza kujua namna ya kwenda na Mungu, kwa sababu ukishindwa kufanya hivyo itakuletea matatizo makubwa na utashindwa kujielewa. Kwa hiyo ni bora uchukue hatua mapema ili uweze kutoka pale ulipo na utukufu wa Mungu upate kuonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 6 anasema, usile mkate wa mtu mwenye usuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Unajua maana yake nini? Kuna mtu anakupa hela, sio kila hela ya kuipokea. Jiulize, unapewa hela na nani? Kuna mtu akikupa hela, kinachofuata ni kukusimanga. Kuna mtu anakupa nguo au anakununulia hata nguo, akishakupatia anaanza kusema. Kwa hiyo unapopokea zawadi yoyote au chochote kwa mtu mwingine, hata kama ni ofa, jiulize ni mtu wa aina gani. Ukishaona ni mtu ambaye ana usuda, mtu ambaye ana fitina, mtu ambaye hana neema, kataa vitu vyake. Utakuwa salama, utakuwa wewe mtegemee Mungu, Mungu atakupa. Lakini sio vya kukimbilia, kwa sababu mtu mwenye usuda ni mtu ambaye hafai. Tunapomalizia mistari miwili ya mwisho, anasema usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako. Maana yake nini? Kuna watu wa aina mbili duniani. Hapa nilipokaa na kuhubiri, kuna watu wana mioyo ya upumbavu hapa hapa, sijui ni nani, na kuna watu wana mioyo ya hekima. Mwenye moyo wa hekima atasema, huyu mchungaji anaongea kitu gani hiki? Anasoma kwenye Biblia, okay, ni kitu cha kuangalia, atakuwa makini. Lakini mwenye moyo wa upumbavu anasema, ah, bwana maisha yenyewe magumu, wacha ongea, akimaliza sema ondoka. Naomba usiwe mpumbavu, uwe ni mtu mwenye moyo wa kutafakari. Ukiambiwa jambo usilipite, mtegemee Mungu kwa neno ambalo linatoka katika madhabahu yake, lifanyie kazi kwa umakini, alafu ukawe na bidii kutenda. Anasema mtu ambaye ana moyo wa upumbavu, kila kitu ni cha upumbavu tu kwake, na inaanzia kwenye nyumba ya Bwana, wala haina tofauti na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho ambao utakuwa ni wa msingi kwa ajili ya jioni ya leo, mstari wa 20. Tunasoma Zaburi ya 23 kama tafakari, wengine mtamalizia huko nyumbani. Mstari wa 20, Zaburi 23, Mithali 23 mstari wa 20. Anasema usiwe miongoni mwao wanyao mvinyo. Tunakwambia mstari gani umesema usinywe mvinyo? Si unasoma? Unasikia? Usiwe miongoni mwao wanyao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa sababu ukiwa unakunywa mvinyo lazima utapiga na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Na upetevu humvika mtu nguo mbovu. Mpendwa katika Bwana, katika maandiko ya Biblia nataka uelewe tafsiri, ukisoma zote katika vitabu vyote vya Biblia, Mvinyo sio kwamba ni pombe peke yake. Chochote kinachopunguza uwezo wa akili ya mwanadamu kufikiria kinaitwa mvinyo. Inaweza kuwa ni bangi, inaweza kuwa ni sigara, inaweza kuwa ni pombe, inaweza kuwa chochote. Kwa sababu mtu mmoja akasema hapa kuna ameandika kivanti. Mnajua kivanti? Mnajifanya mjui? Mnajua kivanti? Inaitwa kivanti? Hapa mbona haijaandikwa? Hapa imeandikwa mvinyo. Lazima utambue kitu kinachokatazwa hapa sio ule mvinyo. Mbona Yesu tulikunywa, hata sisi tunakunywa na mvinyo jioni leo, lakini sio ya pombe. Chochote kinachopunguza uwezo wa akili yako kufikiri, hata tamaa tu kwa mwanaume au kwa mwanamke, chochote kinachokufanya usiweze kufikiri vizuri kinaitwa mvinyo. Kizungu, sasa hii Biblia kidogo ni tofauti. Ya Kizungu imeandikwa intoxication, kinatia sumu. Kwa sababu pombe sio kwamba tu imekatazwa na Biblia, ila ukisoma vitabu vyote, nimefanya study kubwa sana, pombe ina madhara makubwa kwenye mwili wa binadamu na sio nzuri hata kidogo. Na madhara yake sio tu katika sasa hivi, hata kule kujako, hata katika maamuzi. Anasema nani ana msiba nyumbani kwake, nani ana kilio? Hebu angalia mstari wa 29, labda tumalizie na mstari wa 29. Anasema ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Anasema ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Kamuulize Ima. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo. Anasema waendao kutafuta divai iliyochangamka, iliyochanganyika. Usitazame mvinyo iwapo nyekundu, litiapo bilau yake rangi yake ishukapo taratibu. Mwisho wake uuma kama nyoka, uchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utaona aliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari na kama asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa sikuumia. Haleluya. Wamenipiga wala sina habari. Nasoma Biblia wapendwa. Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena. Kiamka asubuhi tunataka kuchemsha, nini? Mnaita nini? Kuzimua. Kwa ujumla, jambo lolote linakutoa katika nasaba ya kumwelewa Mungu na kufanya ufanye maamuzi yasiyo sahihi, sio zuri kulifanya. Tunaongea kuhusu hekima za maisha. Hekima sio lazima iwe dhambi. Ngoja nikwambie mfano, mtu akiwa mvivu sio kwamba ataenda mbinguni. Mbinguni ataenda, lakini cha moto atakuwa amekiona duniani. Ndio maana mtu akiwa mvivu sana, ndio maana hata kama mwanamke binti anataka kuoa, watu wanaonya sana mabinti. Ukishaona mwanaume ni maproso, unajua maproso? Mwanaume ambaye hajielewi. Perfume ya nguvu, suruali ya nguvu anapewa na mama yake, kiatu cha nguvu, alafu anakuja kukopa na hela na wewe. Kimbia mtu atakuletea matatizo. Ndio mbinguni ataenda. Kwani mbinguni, kwani nani? Kwani nani? Waliingia mbinguni wote, Lazaro na maskini, sio na Abraham. Lakini Lazaro aliishi kwa shida duniani, Abraham aliishi maisha mazuri. Kwa pamoja na msisitizo wa Biblia na kuonya kwamba ndio ukishapata pesa nyingi, angalia Wagogo huko, mavuno yameshakuja juzi, kila sehemu ngoma, wasubiri mwezi wa 11 watauza mpaka vitu vya kulalia ndani, kwa sababu vikishaisha wanaweza kuhangaika tena. Mwanadamu wewe unajiona hapo, unaweza kujiona ni maskini, unajiona una uwezo. Mama nikwambie, Mungu atakupa vyote, ndipo utakapoanza moyo wako kuinuka sasa. Na ndio maana kuna wakati tunasema Mungu, naomba huyo mtu asipate hata utajiri, kwa sababu 80% ya watu ambao Mungu anawainua wanakengeuka. Bora alipokuwa na bangaiza bangaiza alikuwa na akili. Sasa hatutaki kwenda huko, tunatakiwa tusikilize maonyo. Ndio maana nasema pokea maonyo katika moyo wako. Wakati utakapofika, acha mambo ya mvinyo, endelea kumtegemea Mungu, acha vinavyoongeza sauti. Kuna mmoja nimemwona jana, ni mchungaji mkubwa South Africa, anakuja kuhubiri kama mimi ninapokuja jioni leo. Kabla ya kuingia, anaingia kwenye chumba chake kule, anachukua ile inaitwaje, wanatia kwenye karatasi, unajua inaitwa nini? Heroin. Sawa. Ametoka huko anakuja, Akija hapa haleluya, anaruka mpaka kule juu. Anatembea mpaka kule, anarudi, anatembea, anarudi, anatoka, anarukaruka tu kanisa zima. Umempiga mambo. Nyinyi mnasema amejaza Roho Mtakatifu. Tabia fulani ukizianza sasa hivi, hata ukipewa pesa utakuwa hivyo hivyo. Tena zitakuwa za aibu zaidi. Jioni leo natamani Mungu akupe moyo wa hekima. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, atushiriki meza ya Bwana kama dini. Dini imeweka ukuta mkubwa kwenye meza ya Bwana. Unajua wewe unatakiwa mshirika, unatakiwa unakwenda kwenye sehemu fulani. Haijaandikwa kwenye Biblia hiyo. Cha msingi usiwe na dhambi. Na kama una dhambi tubu kabla ya kushiriki. Hamna sheria hizo zote ni za dini. Naweza kuweka dini, lakini dini haitamsaidia mtu yeyote. Na lengo letu sio kujenga dini, lengo letu ni kumjenga Kristo Yesu. Mkristo yeyote anayempenda Bwana wake, kushiriki meza ya Bwana ni jambo la msingi sana. Ni sehemu ya jambo, anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na hata kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza sura ya 11 kimeeleza hata kanisa la kwanza lilikuwa linashiriki meza ya Bwana. Kuna watu siku hizi wanahubiri wanasema bwana mambo ya sijui meza ya Bwana sijui mambo fulani. Kuna elimu za mkengeuko zimeingia duniani, kuwa makini nazo. Mtu akikwambia jambo fulani mwambie ngoja nikaangalie maandiko vizuri. Hata kama hujui kusoma, nenda katafute mtu akuelekeze. Tafuta watu wanne watano kuhusu jambo lile, watakuelekeza. Lakini usikengeuke katika njia ya Bwana ukamwacha Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo ninaomba tuinuke, na tutakapokuwa tunaimba, omba, tubu kwa ajili ya dhambi yoyote ndani mwako. Kama kuna kitu.